Wananchi wa kijiji cha Nsanda kata ya Ugala halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi wameiomba serikali kuwatengea eneo la uhakika kwa ajili ya makazi baada ya kuondolewa katika kijiji walichokuwa wakiishi kutokana na kijiji hicho kudaiwa kuwa ndani ya hifadhi ya msitu wa kijiji. Wakitoa malalamiko yao mbele ya mkuu wa wilaya ya Mpanda, wananchi hao wamesema wamekuwa wakihama kwa kukosa makao maalumu, huku baadhi yao wakiomba eneo kwa ajili ya kilimo.
Lakini hatua ya mwisho tukaambiwa watu watoke huku waliko wakae upande wa pili wa barabara, wao wanatoka tena huku wanalima humu. Yaani tutoke huku wanakosema ni hifadhi, turudi upande wa pili. Alafu tu tunatoka huku huku tunaenda kulima humu humu ambako tunaambiwa ni hifadhi. Sasa tukabaki na kizunguti. Mheshimiwa hapo diwani. Sasa watu tukabaki na kitendawili. Sasa na leo hii huko aliko baadhi waliokuwa wamekimbilia huko wamefukuzwa kwamba watoke, na licha tofauti ya hapo watoe 100,000 moja ndio waendelee kuwepo pale.
Viwanja viwili ni 100,000. Sasa hiyo hela sina, na nimeambiwa nitoe vitu nilivyokuwa nimepeleka pale, na leo hii ning'oe nyumba yangu nione kwa kukaa. Mpaka hivi narubaruba, si nitakaa wapi?
Kila siku mashamba tunaambia labda mwezi huu, labda mwezi huu, mwisho zinakuja sama. Sasa tunasoma tunafukuzwa tena. Tunaomba jamani, mtufikirie kwa mashamba.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya Nsimbo Mohamed Ramadhani amesema kijiji hicho kilianzishwa ndani ya hifadhi, huku mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu akiahidi kuunda tume kwa ajili ya uchunguzi kutokana na wananchi hao kulalamika kutozwa fedha kwa ajili ya kupatiwa eneo la makazi baada ya kuondolewa katika kijiji hicho.
Wakati hivi vijiji vinaanza kuzaliwa, hili eneo lilikuwa ndani ya eneo la TFS. Naomba ieleweke vizuri. Yaani kama ni kitu kijiji kilianzishwa ndani ya hifadhi. Mmenielewa vizuri? Kijiji kimeanzishwa ndani ya, na bahati nzuri au mbaya hakukuwa na mawasiliano mazuri. Kipindi hicho afisa ardhi yeye anaweza akasajili kijiji, kitongoji, popote bila ridhaa ya wizara.
Kwenye hili nitaunda kamati ya uchunguzi, sababu huku mmejaa migogoro ambayo sio ya lazima. Kwa hiyo hii kamati ya uchunguzi itafanya kazi ya kuangalia pia na hali ya uharibifu wa mazingira ya huku na hii migogoro yote iliyoko huku na nani anasababisha, ili pia tuchukue hatua. Hatutaishia, mwenyekiti wamesema hapa na viongozi.